Mbona mkuniambia kuna methods mingi sana mtu anaweza tumia ndio asilipe fare kwa mat? Like mi nilirealize kumbe wasee ni wakora huku nje. Mi kuna jamaa nilikuwa naongea na yeye ananiambia like yeye kulipa fare maybe sasa kama amelazimika kabisa, lakini ata make sure ame exhaust like method zote before asema analipa hiyo fare. Na by the way, si ati nawaambia ndio mtry out hii kitu. Hii stuff ukipatikana man, usiai sema ati mimi ndio nimekuadvise ama nini. Mi these are stories zenye mimi na get tu zenye wasee wameepa na naona tu like eri niwaeke tu hapa ndio mjue like kuna stuff kama hizo zina happen. Jamaa aliniambia kitu ya kwanza kama atapandia gari mid route, eh? Tuseme for example hizi magari zinatoka Tao zinaenda Juja. Mtu amepandia tuseme maybe mahali kama Kihunguro ama tuseme Ruiru pale. Jamaa ananiambia anaingia pale na in fact anahakikisha ameingia na crowd design. Kama kuna viti itakuwa zenye hazijakaliwa pale, anaenda kujiekelea pale, na hapo ananiambia ni vitu mbili zina function hapa, body language na psychology. Jamaa anaenda kujiekelea hivi kwa kiti, alafu kumbe ati conductor akikuja, jamaa anajifanya amechoka, yeye ametoka Tao, hata ni kama amedoze hivi kidogo, na conductor ni kama akitaka kurealize ati anamuona hivi na maybe sura ngumu ama nini, jamaa anamwangalia pia na sura ngumu, ni kama like ni nini bro unaniambia mimi nishalipa bana, yeah? Akitaka sijui kusema nini, oh mabase of course unajuanga zenye kutoka Tao hadi Juja inakuanga tuseme 8 ama tuseme so. Yaani unapima conductor hivi mpaka anajishuka, unasema ama yenyewe ni kama amelipa. Na unakuwa stand with your answer. Usikae ni kama mtu unalegea legea.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu kaka anayefahamika kama This Is Man Mayo ambaye ameenda mbele na kuexpose tricks ambazo Wakenya wanazitumia kusurvive hapa jijini ndiposa wasilipe fare. Na kulingana na huyu kaka anasema kwamba kuna rafiki yake ambaye aliweza kumchanua pale na kumwambia kwamba kuna mbinu ambazo akizitumia 100% ziko very effective, hawezi kulipa fare kutoka Nairobi hadi maeneo yoyote kama Thika hivi, kama kwenda Allsopps, kama kwenda Dagoretti ama kwenda kokote pale. Na kulingana na ukaka anasema kwamba mbinu ya kwanza ambayo mtu anafaa kuitumia pale ni kwamba ukiingia kwa mathree unahakikisha kwamba unaingia na umati wa abiria na una make sure kwamba unaenda umeketi pale kwenye kiti na unabonda kweli kweli. Na wakati ambapo unabonda pale unajifanya ni kana kwamba eti umechoka. Na wakati ambapo makanga anakuja kulipisha hela pale, unajifanya kwamba umebonda, so sura zenyu zote zikikutana pale umebonda, enyewe unakuwa umecheza kisaikolojia kwake, yani anaona ulikuwa ushalipa na anaenda mbele kulipisha wengine na anakuacha pale. Na mbinu ya pili ambayo kaka ameenda mbele na kuichambua, anasema kwamba ukitaka kukwepa kulipa fare ni kwamba ukiingia kwenye gari na umati wa watu unaenda kaa umeanza kulala, na ukiona makanga yuko karibu nawe unajifanya hata unang'orota pale. Na kama ulikuwa eti umevalia mavi na makofia, ukiingia unaitoa pale, na kama ulikuwa umevalia jaketi pale pia unaitoa. Kwa hivyo inakuwa sura tofauti pale yako pale, so inakuwa vigumu yeye kuweza kusuggest kwamba uliweza kumlipa pale. Na mbinu nyingine ukaka aliweza kuisema kwamba ukitaka kukwepa kulipa fare una make sure kwamba kama unaenda tuseme Thika, unalipa fare ya kufika hadi Allsopps kutoka Nairobi CBD, na ikifika Allsopps unakataa kushuka pale, unajifanya ulikuwa umelipa fare hadi Thika, na hivyo ndivyo utakuwa umekwepa kulipa fare yote ya kwenda mpaka Thika.
Na kuna mwingine ambaye aliweza kusuggest kwamba njia mbadala ya kuweza kukwepa kulipa fare ni kwamba ukifika pale kwenye gari unajifanya umesahau simu ya kwako. Kwa hivyo makanga anakuonea huruma, anakushukisha hapo hivyo. Kwa hivyo unawambia kwamba unaendea simu yako pale, kwa hivyo utakuwa umekwepa kulipa fare. Na tuseme ulikuwa unaenda the same same kwenda Thika kutoka Nairobi CBD, ikifika Allsops unajifanya hapo umesahau simu, kwa hivyo wanakushikia Allsops eti uende simu yako tao, na ikifika baadaye gari nyingine unaichukua na inakuwa the same same routine kwa kila gari. Watakuwa kuonea huruma na utajikuta kwamba eti umefika Thika kama hujalipa. Wadau, tazama video yenyewe ya huyu kaka, na usisahau kunipa subscribe kwenye YouTube channel ya kwangu, ndiposa nikuachilia video kama hii unakuwa kwanza kuiona pale.
Ikuwe wewe ndio una control the moment. Huyu jamaa akaniambia ameepa hiyo design mara mingi sana. Wow! Nikajiambia this is really, man, it's like singefikiria kitu kama hiyo. Jamaa ananiambia the second method, ati tuseme for example kama yeye anasafiri na beshte yake ama just somebody ya colleague. So kitu jamaa anafanya, wanahakikisha kwa stage, tuseme for example kama wanatoka Tao hadi Thika, wanahakikisha like kama huyu amekaa mbele hapa kwa kiti, jamaa anakaa like directly behind the guy, ndio at least kama hata hiyo fare ilikuwa ruabe, hamtalipa hiyo tuso. Mmoja atalipa tuseme kama ni hiyo 100 bob, alafu anapeana simu before sasa conductor afike hiyo line ya nyuma, jamaa atakuwa amempea simu na huko nyuma jamaa anaonyeshana message kama ilikuwa ni so ama ni 80, inakuwa sasa mmoja wenyu wamelipa na mmeepa na zile do zingine. Like kwani mna save za smocha ama nini man? Ya mwisho jamaa ananiambia akiingia kwa mat hivi na apate ati maybe tuseme for example kuna kiti, si kuna ile kiti yenye inakaa kwa dirisha and then the next one. Anaambia huyu jamaa mwenye maybe anakaa kwa dirisha, mi nasikianga kutapika or something, ama tu anampea tu a lame excuse, anamwambia mi nataka kukaa kwa dirisha. So sana sana conductor akiona umekaa kwa dirisha, ana assumingi ashamalizana na wewe juu like uliingia kitambo kidogo. So inakuwa hutalipishwa. Ule jamaa kama alikuwa amelipa, si akiulizwa ataonyeshana message na aseme mimi nimelipa. Bora tu asikuwe mtiaji asema ati ni kama wewe hujalipa juu ameona ukiingia na hajaona ukilipa. Hapo ndio pia unaweza epa hivyo. Like wase mnakuwa na methods. Like ananiambia usiai kuwa mtu watu wa haraka haraka kutaka kulipa conductor. Makondakta saa zingine wanatupa mbao. Ukiona hajakuitisha do, achana kumpea. Unampea kwa nini? Hizi do tunatafuta kwa shida saa hii bana. Unataka kupeana tu hivi hivi. Kama unaweza pata chance ya kuepa, epa. After amemaliza kunichapia hizo mbinu zote nikamwambia bro, mimi nitaendeleanga tu kulipa fare juu Mimi naogopa sana hii Nairobi manze, sitaki kupigwa ama. Unajua wasee by the way wakipatikananga wanapigwa, unapata mtu hata mpaka unakosewa heshima. Unaweza tolewa hadi viatu, unaweza tolewa hadi nguo, unaweza tolewa hadi toja, hadi like wanaweza mess up na your life manze. So saa zile una risk, kaa rada sana, usikuwe tu ni ati unafanya for the sake. Hakikisha unajua risk zote na vitu kama hizo. Usikuwe mtu mbwakni man.